Kitabu, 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 oh, kitabu, kitabu.
Baba,
Na
kuna wazo nimelipata.
Kama lipi?
Mimi nimeona kwenda kwa mwenyekiti tu haitotusaidia.
Ndio.
Inabidi tuende kwa mganga tukamwangalie, tukajue mtoto yuko wapi na yupo kwenye mazingira gani.
Ni kweli mwana, hata mimi hilo wazo umenipita moyoni mwangu. Neno ni sahihi kabisa, umeniwahi hapa.
Basi inabidi tufanye hivyo, lakini sasa sijajua mtaalamu gani hapa kijijini ambaye anaweza akaifanya hii kazi.
Aha, hilo usiwaze. Hichi kijiji cha pili hapa kuna mtaalamu, nafikiri twende kwa huyo kijana.
Sawa baba, mimi nakusikiliza wewe, maana mimi tena hapa sina namna.
Basi sawa, ngoja nifunge mlango tuondoke.
Ah, sawa.
Kitabu, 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 kitabu.
Natoja mayo tobalile limayo likaga nzuki mabele hanyango, nzuki mabele hanyango, nzuki mabele hanyango. Karibu sana mzee Damchanga kwa mzee Shilinde.
Asante, nimekaribia. Mzee Shilinde, mimi na matatizo kidogo. Huyu mwanangu amepotelewa na mwanawe. Kwa hiyo ndio maana nimekuja Bwana Shilinde kutokana tunaelewana muda mrefu sana na kujua. Akasema ngoja nikupeleke Bwana Shilinde, tutayajua jinsi gani ilivyokuwa. Kwa hiyo ndio hilo nililokujia.
Kama alivyokuambia mzee hapa. Nimepotelewa na mwanangu. Tangia asubuhi. Na sifahamu mpaka dakika hii. Mwanangu yupo katika mazingira gani na yupo katika hali gani na anakula nini sijajua mpaka dakika hii mtaalamu. Yaani nimehangaika sana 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 kumtafuta mwanangu, lakini sikufanikisha kumuona. Na kuomba msaada wako mtaalamu.
Sawa sawa. Najua mzee Damchanga, wewe mimi unaniamini kwa miaka mingi.
Ni sana kabisa.
Na unajua kazi zangu mimi huwa sikosei.
Ni kweli.
Sawa.
Sawa.
Mimi nitakuangalizia.
Haya.
Halafu nitawapa majibu. Mzee Damchanga.
Naam.
Mjukuu wako yuko katika kijiji chako.
Ndio.
Kuna mzee kamficha katika nyumba yake.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikawapa ruksa mkarudi nyumbani, mimi nitakuja kumtoa huyo mtoto huko huko aliko kama mtanipa ridhaa. Sawa mzee Damchanga?
Baba.
Naam.
Huyo mzee ana nia gani na mwanangu? Na kwa nini amshikilia kwa mimi nahangaika kumtafuta mwanangu?
Usijali kijana wangu. Umesikia kijana wangu? Mwanao yuko katika mzee mmoja kamficha katika kijiji chenu. Kwa hiyo inatakiwa mrudi nyumbani, mimi nitakuja kumtoa huko. Sawa? Haya mambo ni madogo. Dunia ni kubwa na mambo yake ni mengi. Dunia ni watu na watu ndo sisi. Sawa kijana wangu?
Sawa, nimekuelewa mtaalamu.
Mimi niko bega bega na wewe, nitakusaidia. Umeshafika kwa mganga Shilinde, hapa ndo kwangu kuna msaada mwingi. Mimi najua kutengeneza, sijui kukosea. Sawa?
Sawa, nimekuelewa. Sisi tunaenda mtaalamu.
Nyie mnaruhusiwa kwenda, mimi nitakuja kuwasaidia.
Sawa mtaalamu.
Haya bwana, sisi tunakwenda.
Karibu sana mzee Damchanga.
Hamna tabu.
Karibu sana.
Tumekaribia.
Karibu sana.
Haya, tumekaribia bwana.
Kitabu, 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 ukurasa kitabu.
Kwa hiyo Ndembo ni mbali sana, maana tunazunguka tu hatujafika.
Sio mbali, ni hapa tu. Naona umechoka kubeba, leti nikusaidie. Haya, tangulia.
Odi. Damchanga. Damchanga. Hawapo.
Ah, naam. Ah, Ndembo.
Eh. Ah, kumbe ulikuwa msalani huko?
Eh, nilikuwa najisaidia.
Haya, habari za siku nyingi bwana.
Ah, njema.
Ehe, nipe habari zako. Maendeleo yako yanaendeleaje mpaka sasa kuhusiana na mjukuu na mkamwanao?
Ah, mkamwana kwa kweli tumemuona, kasoro yule mtoto tu ndo hatujampata.
Sasa umechukua hatua gani? Kwa sababu mjukuu bado hujamuona na mkamwanao umeshamuona. Mpaka sasa umechukua hatua gani?
Hatua niliyochukua, tumeenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti ametupa barua twende kwa kituoni.
Sawa. Lakini wewe mwenyewe unavyoona hilo karatasi itakusaidia kweli? Kwa sababu mwenyekiti amekupa karatasi tu. Halafu na mazingira yenyewe unayajua wewe mwenyewe yalivyokuwa. Hivi karatasi itakusaidia?
Kwa barua tu peke yake haitanisaidia. Ila nilipokwenda nimetumia kwenda kwa mtaalamu. Mtaalamu ameniambia huyo mtoto yuko hapa hapa kijijini, ila kuna mzee amemshikilia.
Kwa mtaalamu ndo amekwambia huyo kijana yupo hapa hapa. Sasa labda mtaalamu yeye anakusaidia vipi sasa? Kwa sababu mtaalamu kashakwambia huyo mtoto yuko hapa hapa. Yeye anakusaidia vipi?
Lakini ameniambia atakuja kumtoa hapa.
Kwa hiyo atakuja hapa. Aha. Basi vizuri. Mimi nikutakie kazi njema. Kwa sababu hilo ulilolichukua pia ni jambo nalo zuri. Sawa?
Sawa.
Sasa mimi kwa sababu huu muda ni muda wa kupalilia palilia mikorosho tena. Sisi wakulima wa korosho bwana, lazima tukapalilia palilia mikorosho. Lakini nikaona ngoja nipitie kwa ndugu yangu, kwa jirani yangu hapa. Nije kujua taarifa na mwenendo wa jambo lililomkuta. Kwa sababu wewe ndugu yangu ujue, alafu hili jambo kubwa. Jambo kubwa ili ujue.
Sawa, nashukuru kwa hilo kuja kuniona. Asante sana.
Asante. Basi sawa, mimi acha nikapalilie mikorosho yangu bwana.
Haya bwana.
Na wewe mganga akija basi tutafahamishana kinachoendelea.
Haina shida, nitakujuza.
Sawa, haya.
Ukurasa kitabu.
We mkaka, kwani ukuweka Ndembo unapajua?
Kwani wewe? Sasa nenda wapi?
Uko nani?
Kuna mjinga mjinga fulani tu huko akanichanganya nimepita naye.
Wewe usijifunze wizi. Umeelewa?
Bibi, lakini wewe umeniambia nisiogope watu.
Sawa mjukuu wangu, lakini kupita naye ndio uchukue mfuko wake. Hebu tuone. Haya, muna manjenga humu, mapeni sijui.
Bibi, lakini peni yumo naenda nao shule.
Nachanua nachania nywele.
Eh.
Mimi sijakufunza kunyang'anya mifuko. Nimekufunza mtu akikuchokoza, yani umfumue kikweli kweli na sio ngumi. Ndio nilichokufunza mimi ili akuheshimu. Sasa ushanyang'anya mfuko wake umeondoka nao. Anafikiri atakuogopa? Na manjenga kama hayo unapata nini? Usirudie tena.
Bibi, ondoa hofu.
Sawa, lakini usirudie tena kuchukua chukua vitu vya watu kama hivi. Ushanielewa eh? Na naye mtu atakuwa akuogopi.
Sawa bibi.
Haya, twende.